Said I'm sorry, on a life take you so bad. Cheers now. Sijui umefuturu magimbi, sijui miogo. Nitawapeleka Serena na futari nzuri, wewe na mkeo. Mkafuturu, so mkaonane na watu muinsult. So mkaonane na watu mwanyanyase Serena. Nitawapeleka nyinyi wenyewe tu, mtakuta majina yenu pale mshalipiwa. Eat anything. Wewe wajinga wamenipigia simu. Kuna mtu kauliza basi ndo kaingia. Mimi nimepigiwa simu. Naona imeseviwa hapo Mulad. Majina yake nalijua kama anavyojua mavi yangu. Nikaona vimemuuma. Na mimi nataka hivyo pambe. Mimi nataka vimuume. Vimfikie. Anaujua uchungu. Anaujua. Tena niwaambie kitu kibaya, mimi nimejifungua Marie Stopes. Kitu kinachoniumaga siku najifungua Marie Stopes wana tabia, wanataka mzazi wa kiume awepo pale aone mwanamke anapopata shida ili amuheshimu. Ila sio yule mbwa. Mpaka anajuta kwa nini ulimruhusu aingie wakati mimi najifungua. Na si anajua kabisa sijatumia kisu wala kiwembe. Yani nilifanya nalia 2 days. Afu leo unaniambia nini wewe? Unataka kucheza na mali yangu? We chapati nini? Tuwe ngano tukukande nini wewe? We afande nini? Huyu vipi huyu? Yaani unafikiri utanichezea, afikiri mimi bado mtoto unafikiri? Unafikiri mimi ulikutana naye yule? Ulikuwa unamtetea midole ya pua yule? Unatoka na mikamasi, ndo mimi. You're talking to bad bitch GIGY Money. I'm gonna shut you. I'm gonna show you what is Pepe is about to be. Nigga, nigga. Eti baba watoto watoke naye baba mtoto, baba mtoto, baba wa timu. Una mitoto kibao. Mbona uongelee mtoto wa Doris? Very pretty baby. Mbona umuongelee mwanao kutoka kumpiga umeizima kiki? Mbona uongelee kama umeitwa polisi? Kama wewe kweli unampenda mmeo wewe dada. Na wewe mume kama unajipenda. Mbona uongelee mmetoka polisi? Na ni mimi ndo nilotoa namba yako. Hivi unanijua? Kwa? Hivi unanijua mimi? Na yaani wewe mimi usaidii chochote. Yaani mimi wewe chochote. Hata siku juzi yenyewe nimekupigia mwanao alikuwa anajifanya baba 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 baba. Ukaambiwa hivi, mbona ukamuuliza mbona hajaenda shule? Eti oh, sijalipiwa ada. Maila akajibu, liko eti kwa nini eti hajalipiwa ada? Nikamwambia ushe kutuma shaba huko. Kwa hiyo ulijua kwa hiyo unajua na kuzaa nao wenye uwezo ili wajilee. Wewe mayai yako kulia chips we kaka, heshimu hao mayai. Watu watafuta watoto, ungejua wanakula mida ya uzazi kwamba speti huko, ungeheshimu mayai yako. Yaani ungeheshimu sana sana. Asante kwa yai lako pia. Pambe lo yai linaongea Kiingereza, yai linatema yai. Yai liko royal, you know, rock, mama brag, handbag, dog, young, hung, hung. Yai li hatari hatari. Sasa unajuta nini? Unajutaje? Usijute, ukijuta unataka mwanangu adhurike. Yaani kauli yako kuniambia unajuta. Yaani hujajuta ndo unaanza, hajafika umri wa Paula tunakucheza na photoshoot za kwenye juu ya mlima Kilimanjaro. Yeah. Kilimanjaro. Yaani wewe mimi naomba Mungu akuwe tu mwanangu, namuombea na mtunza kama yai. Yaani chuki zako mimi napambana na Mungu na ninasali nikitoka ila na maombi na nisikudanganye naenda kumuona pasta. Mimi nakujua. Wewe, wewe hatari wewe. Bro, upande wa mambo ya ila huyu mtoto kama unajuta kweli ndo unaanza. Na litakalo mkuta mwanangu, kwa sababu ninakujua na imani na wewe sitokuacha. Ndo utasikia vita vya kwanza vya dunia. Yaani umeelewa sijui? Hata uangalie yani sijui umelelewa na nani? Uko tofauti na wakaka wote wa daa. Yaani mwanaume wa daa zakawa hana hela lakini anampenda mwanae. Yaani janaume liko mbele kwenye kumharibia future mwanae na mama mtoto wake. Yeah. Eti anamtuma kimada, usikute hana hata kizazi huyo. Mmepima nyinyi? Au ana mimba? Hata hajajifungua unaambia usitukane mamba hujavuka mto shoga yangu. Mto mrefu usitukane mamba. Kuna chunusi, kuna maanakonda anaogelea shoga yangu, usitukane mamba hujavuka mto. Yaani usinione mimi kama nakosea. Kama akajifanya anampenda mwanangu au amezaa na mimi peke yangu ndo kamuongelee mimi. Mimi ndo nilopeleka zile picha kwa Mange. Mama Mayra tena koma jina langu wewe. Yaani wewe mimi nikikutana. Yeah, hey, hey. Yee. Hapo tu nilikuwa tunampiga. Nampiga mpaka kwa udani nazifungana kamba kwenye mti. Shangata wewe, shapigana na oya, oya. Yee, wewe ndo muoga shoga yangu. Uliolewa ndoa ya mkeka. Sisi tuko hapa. Afu wewe mimi nilimfukuza nje mwenyewe baba mtoto wako nikamwachia hicho kitanda. Sijui unajua?
Mtu analingia kitanda. Yani, I'll say this. I don't give a care. I don't need to know who are you. Yani nikwambie ukweli, wanaume wa daa hawapo kama huyu. Alafu wewe nitawaambia tu kama wewe sio Mtanzania wewe, alafu una ndui wewe, mkimbizi. Ovyo. Tabia za ajabu. Yaani usitake nikaanza kuongelea na storia yako hapa, yaani ya maisha, kwamba una tabia za baba yako. Nikisema hivyo unanielewa. Unataka kunifunga mdomo ndo umelisi. Huyu vipi? Ulikuwa unajua nitapotea? Ah. Tena na jamani, kampeni kampeni, wanawake wote waliozaa baba mtoto wangu nataka niwasaidie kupaza sauti, mnitafute, njoeni. Kichaa yule ubongo wake uko vizuri, hadi ndugu zake anajua. Ana tatizo la kamjojo June July, anaweza kakuua. So jamani, hata aote mapembe ukichaa umpande. Nimesemaje? Hao watoto mlionao ni wadogo zake Mayra. Chochote kinachotokea, na kama maarufu nitapaza sauti kwenye unyanyasaji wa jinsia na watoto, na nitapaza sauti kwa mbwa yote anajaribu kumgusa mtoto, awe wangu awe sio wangu, awe kazaa na mchumba wangu au babangu mdogo au shangazi au bwana wangu au mume wangu anayekuja, nitapaza sauti. Umgusi mtoto nikakuona wewe. Eti anakuja kujiliza. Kwa nini nimejiliza? Eti ndo nampoteza. Hii hawa wana umoja. Cheers. Hey, kampeni, kampeni jamani, naacha kampeni. Unajijua umezaa na yule kaka mtangazaji. Hakusaidii, hana child support. Mimi yule kaka najua asichokipenda. Najua na ananiogopa hatari. Sasa nifateni. Nitawapa nguvu na nitawasaidia. I promise. By the way, watoto wote walozaliwa tumbo moja upande wa baba na mwanangu, najua mwanangu ndo wa kwanza, natoa ofa ya nguo za Pasaka na Idi. Call me, WhatsApp, hata wawe 100. Huyo ana hela, tumsaidieni tu. Natoa nguo za sikukuu kwa wadogo zake Mayra na kaka zake. Jamani, yeye njooni mchukue huku viwalo. Nanunulia mimi, Mungu atanilipa. Viumbe hawana makosa. Mwenye makosa yule Shubamiti, Shubamili, Shubamiti, Jewan, Juntar Majnun. Mimi nanunua. Yaani njoeni baby. Kuna mmoja nina namba yake nawasiliana naye, nitamtafuta mwenyewe. Baby, bill on me. Ha, unanitishia mimi rafiki kuzaa mimi kama nataka cha support. Mimi naweza nikakusaidia wewe sasa hivi kulea. Sababu si unajua kuweka tu maskini. Oh, Murungi, you don't understand what I say. Oh yeah. Huh? Like, let me tell you, let me tell you, let me tell you, bro. Niko na wewe sambamba. With you. With you. Together. Forever. Utakuwa Baba Mayra utake usitake. Kwanza mimi nilikuwa mtoto nishamsingiziaga Stani, nishamwambia Stani huyu mwanao anamlea vizuri. Mwenyewe Stani mpaka leo anajuaga mwanao yule mtoto. Lakini wao ulikuja kielele chako hadi mahakamani. Unataka tu kuniharibia mimi ugali. Ukajua maisha yangu hayatofanikiwa, ukamfanya yule baba watu ukampemesha DNA, mtoto akaonekana sie wake wako. Haya, ulifanya nini baada pale? Ushikutota 500 ile ya coin iliyotengenezwa mpya ya rangi ya silver, ushikuitoa? Jamani, nilikuwa na bwana anamsaidia Mayra, anamnunulia vigari, ma laptop, ma iPad. Nikamwambia baba, mtoto wako. Akabaki kama wa kwako. Huyu baba alikotoka. Mo alikotoka. Ni mwanangu anapewa baba mwingine, gege gege gege, kaenda kunipimisha mi DNA. Pale Kisutu, nahangaika saa 12 na mtoto mgongoni, nahangaika kushoto, mtoto mdogo anapandishwa kizimbani. Leo nataka kusema wewe nini unajuta? Wewe bado hujajuta wewe. Ndio unaanza? Ah, wewe hujajuta. Mimi nilijuta, yani nilijuta kipindi kile. Kwa nini napelekwa mahakamani na nimebeba mimba mwenyewe? Unajuta kwa nini? Wakati ule mchezo tunapiga kelele, Aisha, dawa ya mechibao. Uko unajuta? Ule mchezo mpaka kiini kinakuwa juntar juntar jur. Uko unajuta? Muda ule mpaka unatoa sauti yako ile kama tenzi za rohoni. Uko unajuta? Ulikuwa unafanya kile gift Gift, gift, gift. Uko unajuta? Ah, you are really scammer, my brother. You are really definition of scammer. Ah, ila mimi nimezaga na vitu vya ajabu. Sijui nilikuwaga wapi. Kwa hiyo unajuta leo. Muda ule tunacheza mdako. Tunaambiana yani mimi siwezi kuishi bila wewe. Uko unajuta. Kwa hiyo ulijua vitakuwa forever. Usijute, ndo life bro. Chomeke simu yangu charges nikakosekana online. Abega abega tout, tafuteni mswaki mpige huko. Hii, yeah. Ngoja nimwige yule dada. Mimi nipo hatari. Yaani mama wangu. Mama wangu, mama wangu, mama wake. Mama wangu, mama wangu, mama wangu, mpua kama mdongo wa sabuni. Mama Mayra, mama Mayra. Oh, meet me. Toa location tuonane. Hii? Mbona mnapenda penda mambo ya mitandaoni? Jamani mimi napenda mambo. Nichokonoeni tena. Nasemaje? Wewe. Wewe. Sheo baba. We sheo baba. Ni muongo. Nasemaje? Maneno mengi, vitendo kidogo. Kama wewe mwanaume. Kama wewe mwanaume. Fanya chochote unachotaka kufanya. Do it. Ruksa. Eti takufungulia kesi, takufungulia kesi. Keke. Kwa hiyo polisi atoka kijijini kwenu eh? Wa serikali imetoka, serikali ya shangazi yako. Kwamba unafikia tu bado tunaishi na uoga. Siku hizi hivyo hatuogopi. Kila mtu afanye hivi siku hizi anacheza mapiano, Kilimanjaro. Hamna uoga. Bro. Bro. Hebu nigonge na watu wa Insta mie pa. Wasikia niwaambieni. Nataka nitoke live. Kitakachoendelea nawapa. Si wamenianza? Si mmenianza? Si mmenianza? I'm not only beautiful, I'm also smart and also boss and also na hela. Au niwape hela jamani? Niwatumie hela maana ila Ramadhani plus kufunga plus mtu huna kazi, lazima unishughulikie. But bora tu uombe nikusaidie. You are such my baby daddy, you know. Nitakununulia kiroba cha unga, kiroba cha mchele, nitakununulia magimbi na miogo, si ndio vyakula unavyopenda, maharage. Ili uzidi kupata nguvu ya kumkunyuga mwanamke awe chapati. Sio mimi. Niwape hela. Street shata unataka hela? Unataka chapati? Sikizeni mimi kitu. I'm very, very straight right now. I'm a very smart person and I want to say this like it has to be serious. Ukizaa na mwanamke mheshimu, mwanamke ana nguvu sana. Anything a man can do, woman can do 10 times. Okay? Okay?